Israeli yathibitisha kuangamizwa kamanda wake wa brigade ya 401. Kamanda wa kikosi cha 401 cha jeshi la Israeli ameuawa na wanamukawama wa Palestina kaskazini mwa ukanda wa Gaza, jeshi la Israeli limethibitisha. Kwa mujibu wa jeshi la Israeli, Hassan Daksa aliuawa baada ya kifaru chake kupigwa na mabomu katika mji wa Jabalia katika ukanda wa Gaza Jumapili. Vyombo vya habari vya Israeli vimeeleza kuwa Daksa ni mmoja wa maafisa wakuu waliouawa katika mapigano huko Gaza. Alikuwa anatoka katika mji wa Druze, eneo la Daliat al-Kamel, na akachukua uongozi wa brigade 401 mwezi Juni. Vyombo vya habari vya utawala wa Israeli pia vimeripoti kuwa makamanda wa vikosi cha 162 na kikosi cha 52 cha jeshi la Israeli walinaswa katika shambulio kubwa la kuvizia huko Jabalia. Ripoti za awali zinaonyesha kuwa wanajeshi kadhaa wa Kizayuni wameangamizwa katika operesheni hiyo. Katika hatua nyingine, afisa wa ngazi ya juu wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas amesema mukawama dhidi ya Israeli ulioongozwa na aliyekuwa mkuu wa ofisi ya kisiasa harakati hiyo Yahya Sinwar hatimaye atapelekea kuangamizwa utawala huo. Khalid Mashal, kiongozi wa kisiasa kundi hilo nje ya nchi, amesema hayo mjini Istanbul, Uturuki, wakati wa hafla ya maombolezo iliyofanyika kwa heshima ya Sinwar ambaye hivi karibuni aliuawa na utawala wa Israeli katika ukanda wa Gaza. Amesisitiza kuwa Sinwar alianzisha dhoruba na kimbunga dhidi ya utawala wa Kizayuni na kuadhibu kwa tetemeko kubwa la ardhi ambalo litapelekea kuangamia kwake. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Katika taarifa, mukawama ya Kiislamu wa Iraq umetangaza kufanya mashambulio ya ndege zisizo na rubani kwenye maeneo ya utawala wa Kizayuni kwenye milima ya Golani ya Syria inayokaliwa kwa mabavu na Israeli. Kundi la mukawama wa Kiislamu la Iraq limetangaza kwamba limeshambulia shabaha nyeti na muhimu ya utawala wa Kizayuni katika milima ya Golan inayokaliwa kwa mabavu na Israeli katika kutumia ndege isiyo na rubani. Kundi hilo limesema kuwa limefanya shambulio hilo kwa ajili ya kujibu mauaji na jinai za kinyama zinazofanywa na utawala huo dhidi ya raia wakiwemo watoto, wanawake na wazee huko Gaza na Lebanon. Taarifa hiyo inasisitiza kuwa mukawama wa Kiislamu wa Iraq utaendeleza mashambulio yake dhidi ya ngome za adui Muisraeli hadi pale itakaposimamisha jinai zake dhidi ya raia wasio na hatia. Hili ni shambulio la pili kufanywa na ndege zisizo na rubani za mukawama wa Kiislamu wa Iraq dhidi ya vituo vya kijeshi vya utawala wa Kizayuni katika miinuko ya Golan inayokaliwa kwa mabavu na Israeli Jumapili. Mukawama wa Kiislamu wa Iraq siku ya Jumapili asubuhi ilitangaza kushambulia kituo kingine muhimu cha utawala wa Israeli huko huko katika miinuko ya Golan inayokaliwa kwa mabavu na utawala huo gasibu. Vile vile, mufti mkuu wa utawala wa Kisultani wa Oman amepongeza shambulio la wanamukawama lililolenga makazi ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli Benjamin Netanyahu. Kwa mujibu wa ripoti ya IRNA ya Jumatatu asubuhi, kinukuu vyombo vya habari vya Kiarabu, Sheikh Ahmad Al-Khalili amesema katika taarifa kwamba kulenga nyumba ya muhalifu na mtenda jinai Benjamin Netanyahu ilikuwa ni hatua ya mafanikio. Amesisitiza kuwa tunatumai kwamba hatua hii itafanikiwa katika siku zijazo na itatimia. Shambulio hili limetia hofu katika mioyo ya muhalifu huyu Netanyahu na marafiki na wasaidizi wake, na Allah akipenda karibuni hivi litapata tija ambayo utakuwa ushindi wa wazi wa mukawama. Mwisho wa kumnukuu. Sheikh Al Khalili amebainisha kuwa udhaifu wa utawala wa Israeli umethibitishwa, ingawa wafuasi wake wanaweza kufikiri na kudanganyika kwamba wanaomiliki teknolojia ni bora zaidi na hawawezi kushindwa. Vyombo vya habari vya Kizayuni viliripoti Jumamosi kwamba makazi ya Netanyahu yalilengwa na ndege isiyo na rubani ya Hezbollah na kwamba Netanyahu na mkewe hawakuwapo katika makazi yao huko Kaisaria wakati wa vita hivyo. Mufti wa Oman amekuwa akiunga mkono waziwazi muhimili wa mukawama ambao umekuwa ukipigana dhidi ya utawala wa Israeli. Vile vile, maandamano dhidi ya Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu yamepelekea kuibuka vuta ni kuvute na makabiliano kati ya waandamanaji na polisi. Maelfu ya watu walifanya maandamano tena Jumamosi na Jumapili mbele ya Wizara ya Vita ya utawala wa Kizayuni kwa minajili ya kuunga mkono mpango wa kubadilishana wafungwa na harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas na kutoa nara dhidi ya Netanyahu. Vikosi vya pili vya utawala wa Kizayuni vilipambana na waandamanaji hao waliokuwa na hasira na idadi kubwa ya waandamanaji pia walitiwa mbaroni. Licha ya uingiliaji kati wa polisi, waandamanaji wenye hasira walielekea Kaisaria iliyopo makazi ya Netanyahu huko Tel Aviv wakiwa wamebeba mabango na mabera. Waandamanaji hao walimshutumu Benjamin Netanyahu kwa kufanya mauaji dhidi ya watoto wao. Anga na mazingira yanayotawala hivi sasa katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu imekuwa mbaya sana katika wiki za hivi karibuni, na maandamano ya mitaani dhidi ya Netanyahu na baraza lake la mawaziri yameshika kasi na kuchukua wigo mpana zaidi.
Waandamanaji hukusanyika kila siku dhidi ya Netanyahu na matakwa yao makubwa kwa utawala wa Kizayuni ni kukubali kusimamisha mapigano na kubadilishana mateka wa Kizayuni na Hamas. Katika miezi hivi karibuni, Netanyahu ameendelea na hatua zake za kivita kwa kuahidi kuitimua Hamas kutoka ukanda wa Gaza na kuangamiza kabisa makundi ya mukawama wa Palestina. Sambamba na hayo, hali ya mvutano kati ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni na wajumbe wengine wa baraza la mawaziri imeendelea na kusababisha kuongezeka mashambulizi dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza na kupelekea kushadidi kwa ukosefu wa utulivu katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israeli. Baraza la mawaziri la muungano la utawala wa Israeli linaundwa na makundi mawili ya wapenda vita na wazayuni wenye misimamo ya kufurutu ada, na hitilafu baina ya makundi hayo mawili kuhusiana na kuendelea vita huko ukanda wa Gaza zimeongezeka kutokana na kushindwa mtawalia jeshi la utawala huo dhidi ya makundi ya mukawama wa Palestina. Licha ya indhari na maonyo ya baadhi ya viongozi wa Kizayuni, lakini wazayuni wenye kufurutu ada wanaunga mkono kuendelea vita huko Gaza katika hali ambayo mamlaka za kiusalama na kijeshi za utawala huo zinatahadharisha vikali kuhusu madhara makubwa ya vita hivyo na ongezeko la mgogoro huko Tel Aviv. Matokeo ya uchochezi wa vita wa mamlaka ya Kizayuni yamekuwa na madhara makubwa katika uchumi wa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na kivitendo. Kuendelea kukosekana utulivu kumeyafanya makampuni ya magharibi kutokuwa tayari tena kuendelea na shughuli zao huko Tel Aviv. Weledi wa mambo wanaamini kuwa kuendelea vita vya ukanda wa Gaza katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu kumesababisha kushadidi mgogoro wa kiuchumi, kiusalama na kisiasa, na hitilafu za ndani kati ya Israeli pia zimeongezeka. Hatua ya Netanyahu ya kuwa pamoja na wazayuni wenye misimamo ya kuchupa mipaka na kuvurugwa mchakato wa mazungumzo ya usitishaji vita kumepelekea kushadidi maandamano ya familia za mateka wa Kizayuni wanaomshutumu waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli kuwa ndiye muhusika mkuu wa hali mbaya iliyoshuhudiwa hivi sasa katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli. Mgogoro wa kiuchumi pia ndiyo sababu kuu ya malalamiko zaidi katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na ukosefu wa uthabiti wa ndani wa utawala wa Kizayuni utakaoongezeka kwa kuendelea vita vya ukanda wa Gaza. Matarajio ya matukio ya siku za usoni katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu pamoja na kuendelea kwa hali ya sasa yatasababisha migogoro ya ndani ya Tel Aviv na hatimaye kuporomoka vibaya kwa utawala huo wa Israeli. Kuendelea siasa za kupenda vita huko ukanda wa Gaza kuna kwenda sambamba na matakwa ya Wazayuni wenye misimamo ya kufurutu ada ambao hawakubali mazungumzo ya usitishaji vita kwa hali yoyote ile. Katika hali hii na mazingira kama haya, baraza la mawaziri la Netanyahu ambalo kimsingi limekalia kutikavu litakabiliwa na msambaratiko na hata kufanyika uchaguzi wa mapema, hata kuwa mwarobaini na tiba mujarabu ya kuhitimisha mgogoro wa ndani katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na utawala wa Israeli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema kuwa Marekani inapaswa kubebeshwa dhima ya shambulio lolote tarajiwa la Israeli dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu. Katika ujumbe aliotuma kwenye mtandao wa kijamii, Saidi Abbas ameeleza bayana kwamba upande au mtu yeyote mwenye ufahamu wa jinsi na lini Israeli itaishambulia Iran anapaswa kuwajibishwa na kubeba dhima ya taadhira hasi za shambulio hilo. Akiashiria matamshi hivi karibuni ya Rais wa Marekani Joe Biden aliyesema kwamba alikuwa na wazo bora la jinsi na lini Israeli itaishambulia Iran, Abbas amesisitiza kuwa yeyote atakayeunga mkono shambulio la Israeli dhidi ya Iran awe tayari kuwajibika jinai hiyo. Oktoba mosi, Iran ilivurumisha mamia ya makombora ya ballistic na kupiga kambi za kijasusi na kijeshi za utawala wa Israeli kama sehemu ya operesheni ya kweli ya Ahadi ya Pili. Baada ya shambulio la makombora la operesheni ya Ahadi ya Kweli ya Pili lililofanywa na Iran kujibu jinai kubwa kama vile mauaji ya Ismail Haniyeh mjini Teheran, viongozi wapenda shari wa utawala wa Israeli wameahidi kuishambulia Iran eti kujibu operesheni ya kweli ya Ahadi ya Pili ya Jamhuri ya Kiislamu. Utendaji huo wa kivita wa Israeli unafanyika kwa himaya na uungaji mkono wa wazi wa Marekani, huku maafisa wa utawala wa Biden na yeye mwenyewe akidai mara kwa mara haja ya kusimamishwa vita vya Gaza na kuhitimishwa mashambulizi dhidi ya Lebanon. Hata hivyo, matamshi ya hivi karibuni ya Rais Joe Biden kwamba Marekani inafahamu ni lini na vipi uwezekano wa mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Iran yanaonyesha kwamba shambulio hilo sio tu lina baraka zote za Washington, bali lina himaya na uungaji mkono kamili wa kisiasa na kijeshi wa dola hilo la kibeberu. Ukweli wa mambo ni kuwa kwa msaada wake kwa Israeli kwa operesheni za kijeshi dhidi ya Gaza, Lebanon na pengine Iran, Marekani ndio sababu kuu ya kuongezeka kwa mvutano na migogoro kwenye eneo la Asia Magharibi, katika hali ambayo Marekani inadai kuwa inajaribu kuepusha vita kwenye eneo hili, lakini ni muungaji mkono mkuu wa kijeshi na silaha wa utawala wa Kizayuni.
ambao unachukua hatua za maksudi katika mwelekeo wa kuchochea moto wa vita Asia Magharibi. Maafisa wa Marekani wanaunga mkono waziwazi vitendo vya kigaidi vya Israeli, na hii ina maana ya kumtia moyo muhalifu huyo kuendelea na jinai zake. Kwa hakika Israeli itatumia zana na silaha za Marekani katika shambulio lolote tarajiwa dhidi ya Iran. Aidha, Tel Aviv ambayo hivi sasa ipo katika hofu kubwa ya jibu la Iran imeomba kutumwa mfumo wa THAAD dhidi ya makombora kutoka Marekani ili kama inavyodai iweze kukabiliana na mashambulio ya makombora ya Iran. Katika hali ambayo Marekani ni mdhamini wa silaha zinazohitajika kwa utawala wa Kizayuni kwa ajili ya mashambulizi makubwa dhidi ya watu wa Lebanon na Gaza, imetoa wito kwa unafiki kupunguzwa mivutano na kuanzishwa amani katika eneo. Kwa upande mmoja, Washington inadai kuunga mkono kuanzishwa usitishaji vita Gaza, na kwa upande mwingine inatoa silaha na zana za kivita zinazohitajika na utawala wa Kizayuni kwa ajili ya kuishambulia Lebanon na kuua washahidi katibu mkuu wa Hezbollah na makamanda na maafisa wengine wa harakati ya Hezbollah Lebanon, na sasa Yahya al-Sinwar, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas. Hivi kwa misimamo ya kinafiki kama hii, kauli za Marekani za kupigia upatu uadilifu na amani zinaweza kuaminiwa? Suala muhimu katika muktadha huu ni onyo la wazi na la moja kwa moja la waziri wa mambo ya nje wa Iran dhidi ya Marekani kuhusu kushirikiana na Israeli katika chokochoko za kijeshi dhidi ya Iran na matokeo yake kwa Marekani katika ngazi ya kieneo. Iran imetangaza mara kwa mara chungu nzima kwamba iwapo Marekani itashirikiana na utawala wa Israeli dhidi ya Iran, kambi na suhula za kijeshi za Marekani na zana za kijeshi katika eneo hili zitakuwa shabaha halali ya mashambulizi ya Iran. Iwapo serikali ya Biden ina dhana potofu kwamba inaweza kuwa muungaji mkono wa moja kwa moja wa utawala wa Kizayuni dhidi ya nchi ya muhimili wa mukawama ikiwemo Iran, lakini isibebe gharama ya hilo, basi ipo katika makosa kabisa. Washington inapaswa kufahamu kweli kwamba yeyote anayepanda shari huvuna majuto. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.